Na katika habari kubwa barani Afrika tunaanzia hapa hapa nyumbani kama ilivyo kawaida. Habari ya kwanza ni kuhusiana na taarifa yake makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango ambaye jana aliungana na maelfu ya Watanzania ambao walikusanyika katika uwanja wa CCM jijini Dodoma kwa ajili ya dua na maombi kwa kulikabidhi taifa la Tanzania mikononi mwa Mwenyezi Mungu ili kila kitu kiweze kwenda sawa, na amewasihi Watanzania kutochoka kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu ili aendelee kutujalia amani na mafanikio kama taifa, na mambo mengi pia ameweza kuyazungumza. Tumtazame hapo Dr. Philip Mpango, alafu tutarejea kutazama taarifa nyingine zaidi.
Waheshimiwa viongozi wa dini, viongozi wa serikali na wananchi wenzangu, kwa kuhitimisha, napenda kuwasihi Watanzania wenzangu tusichoke kuomba dua na sala kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kutujalia amani, upendo, mshikamano na ustawi wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia mwisho kabisa, napenda kuiomba uongozi wa Jumuiya ya Amani na Maridhiano, na nimefurahi sana rafiki yangu Alhaji Alhadi huko hapa, lakini pamoja na ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Jenista huko hapa na pacha wako kutoka Zanzibar, basi muone uwezekano wa kuwa na siku moja kila mwaka iwe kama leo kwa ajili ya kuliombea taifa kwa pamoja. Na baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kuja kwa wingi katika uwanja huu kwa ajili ya kuliombea taifa letu mama Tanzania. Nasi tunaendelea kuwaombea baraka na utumishi mwema ili taifa letu lizidi kusonga mbele, na hakika Mwenyezi Mungu hatatuacha, atakuwa pamoja nasi tunapoendelea kumwomba.
Naam, hayo yanajiri zikiwa zimesalia siku chache kwa Tanzania na Zanzibar kuadhimisha muungano miaka 60 tangu walipoungana, muungano ambao uliasisiwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia Sheikh Abeid Amani Karume Aprili 26 mwaka 1964. Na sasa tuelekee kule nchini Niger ambapo taarifa inasema kwamba raia nchini humo wameshinikiza vikali kuondoka kwa vikosi vya Marekani nchini humo. Na Itovwaki Manase ametuandalia taarifa hiyo kwa kina zaidi.
Mamia ya watu wameandamana siku ya Jumapili katika mji wa Agadez ili kupinga uwepo wa wanajeshi wa Marekani nchini Niger. Hayo yanajiri wakati ujumbe kutoka Washington ukitarajiwa kuwasili nchini humo siku chache zijazo ili kupanga mikakati ya kujiondoa katika taifa hilo linalotawaliwa na jeshi. Maandamano hayo yalishuhudiwa katika mji wa kaskazini mwa jangwa wa Agadez kunakopatikana kituo cha anga cha Marekani na yaliitishwa na kundi la vyama 24 vya kiraia ambavyo vimekuwa vikiunga mkono serikali ya kijeshi tangu mapinduzi ya mwaka jana. Marekani imeafi kuondoa wanajeshi wake zaidi ya 1,000 katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi ambako Marekani ilijenga kambi yake kubwa ya kijeshi yenye thamani ya dola milioni 100 ambayo pia ilikuwa ikitumiwa kurusha droni zake. Naitwa Vuak Manase, IAA TV.
Tutoke nchini Niger na sasa moja kwa moja tuelekee kule nchini Uingereza na Rwanda ambapo Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak ameahidi kuwa mpango wa kwanza wa kutekeleza kuwatuma waomba hifadhi nchini Rwanda unatarajia kukamilika kuanza katika kipindi cha wiki 10 hadi 12 zijazo. Coleman Paul.
Kauli ya Sunak imekuja baada ya wiki iliyopita kuapa kuwa bunge litaendelea na vikao vyake hadi sheria hiyo ipitishwe. Aidha, amelitaka bunge la House of Lords liache kuzuia sheria inayoruhusu mamlaka kuwatuma baadhi ya waomba hifadhi nchini Rwanda, huku akijaribu kufanikisha ahadi yake ya kuzuia kuwasili kwa wahamiaji haramu nchini Uingereza. Kiongozi huyo licha ya kutoa ahadi hiyo, amekosa kueleza ni wahamiaji wangapi wanaotarajiwa kutumwa nchini Rwanda katika kipindi cha miezi michache ijayo. Hata hivyo, mswada huo ulikuwa umekwama kwa muda wa miezi 2 wakati wabunge wakijaribu kuujadili. Baada ya kutia saini makubaliano mapya ya Rwanda kuimarisha usalama, serikali ya Uingereza ilipendekeza sheria mpya ya kuitangaza Rwanda kama nchi salama kwa waomba hifadhi. Mpango huu umekuwa ukikabiliwa na changamoto nyingi, huku baadhi ya mashirika ya kutetea haki za binadamu yakisema ni kinyume na sheria, wakati mamlaka nchini Rwanda imekuwa ikiendeleza kushikilia msimamo kwa nchi yake ni usalama kwa watafuta hifadhi. Coleman Paul, IAA TV.
Tuelekee nchini Sudani ambapo raia zaidi ya milioni 15 wameripotiwa kukosa huduma za matibabu. Anashayo na taarifa hiyo.
Zaidi ya raia milioni 15 wamekosa huduma muhimu za matibabu nchini Sudan kufuatia vita vinavyoendelea nchini humo. Shirika la Afya Duniani WHO linasema vita vinavyoendelea vimesababisha miundombinu muhimu kama vile hospitali kuharibiwa, vikiacha raia wengi kwenye mahangaiko. Raia zaidi ya 100 walifariki wiki iliyopita kutokana na magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu na homa ya dengue. Hadi sasa zaidi ya watu 14,790 wamefariki huku wengine milioni 8.2 wakikimbia makwao kwa sababu ya vita nchini humo. Anna Shayo, IAA TV.
Nchini Nigeria, wanajeshi 6 wameuawa katika shambulio la kuvizia katikati mwa nchi hiyo ambapo maofisa wa jeshi wanapambana vikali na makundi ya kihalifu. Pantaleo Lugwisha ametuandalia simulizi hiyo.
Maeneo ya kaskazini magharibi katikati mwa Nigeria kwa miaka sasa yamekuwa yakitatizwa na makundi ya watu wenye silaha wanaowashambulia wanavijiji na kuwateka raia, kuteketeza moto makazi ya watu na kisha kutaka fedha ili kuachia waliotekwa. Makundi hayo ya watu wenye silaha yamekuwa yakihusishwa na kuwa na ushirikiano na wanajihad wanaoendeleza harakati zao katika eneo la kaskazini mashariki mwa taifa hilo kwa muda wa miaka 15 sasa. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi, maofisa wake waliokuwa kazini siku ya Ijumaa katika eneo la Shiroro katika jimbo la Niger walishambuliwa na watu wenye silaha, hatua ambayo iliwalazimu kujibu. Wilaya ya Shiroro imetajwa kuwa makao ya mkuu wa wezi wa mifugo kwa jina la Dogo Gide ambaye ameingia katika ushirikiano na kundi la Islamic State linalohusishwa na wanajihad. Mwezi Agosti, wapiganaji watiifu wa Gide waliwaua wanajeshi 23 na raia watatu katika shambulio dhidi ya msafara wa walinda usalama katika jimbo la Niger. Ndege ya kijeshi iliyotumwa kuwanusuru majeruhi ilianguka na kusababisha vifo vya watu waliokuwa ndani yake, huku wezi wa mifugo wakidai kuwa walihusika na kuiangusha. Pantaleo Rugwisha, IAA TV.
Taarifa yake Pantaleo Lugwisha na tuhitimishia habari kubwa tano ambazo zimejiri barani Afrika.